Leo furaha sana. Na leo nitacheza kwa ajili yenu.
Heshima zako mkuu.
Nani pia? Zainabu, kuna nini?
Mheshimiwa. Shemeji yake na Bonge. Shemeji yake na Bonge anatutesa. Yaani ametuambia atatumaliza sisi wote kisi tulikuwa.
Zainabu, tulia kwanza.
Yaani
Vipi wewe? Una mawenge? Tulia kwanza.
Binyo.
Mwenyekiti, inavyoonekana wanawake wa kijiji ni wambea sana.
Ndio.
Alafu hao watoto hao wambea sana hao.
Sawa, kana mke wako yuko, yani mke wake nao ni mbe.
Yaani nimesema pana mke wangu hao wanawake. Alafu mke wangu na uko mbea?
Hapana.
Shemeji yake na Bonge.
Zainabu, hivi kwa nini nyinyi wanawake hamsikii?
Binyo, subiri kwanza.
Nyinyi wanawake mko vipi nyinyi?
Mwenyekiti.
Mheshimiwa.
Ndio.
Mwenyekiti, unavyoona hao wanawake wa kijiji ni wajuaji sana, ni wambea. Alafu hao watoto wawili hao.
Sasa kaeni kimya niwaambie.
Ndio.
Zainabu, wewe na wenzako wote ondokeni, nimeshawaambia kama Binyo tuna mtetezi wetu Binyo.
Ndio mheshimiwa, hata mimi nimeshagawaambia jambo kuhusu Bonge mwache. Mimi nipo, maka mnaamini eh?
Mnisubiri basi nieleze.
Tumeshakuelewa. Unamaanisha kwamba shemeji yake ya Bonge amewatishia ita atawaua nyinyi wote. Seti, ila inavyoonekana mtu hawezi kuambia kitu kabla mjamfaa kitu. Alafu nyinyi kipi ambacho mlichofanya kwa shemeji yake ya Bonge?
Yaani sisi
Nyinyi ni wambea, mlikuwa mna
Zainabu, mwenyekiti amesema hivi, tuache kuongelea mambo ya shemeji yake na Bonge au Bonge. Alafu mama unaenda zungumzia aje? Eh? Alafu mke wangu, si nimesha ukataza umbea umbea na wanawake.
Ndio mume. Mimi nilikuwa ndani.
Oh, na wanawake, sitaki mnikulia ugali wangu. Alafu mwenyekiti, hapo juzi kati nakutanisha mke wangu ameniachia ugali, au wambea wakakula ugali wangu.
Sawa.
kwa nini mnashinda sasa kumsikiliza lakini?
Tulia. Sema, ongea. Amewaambia nini?
Mheshimiwa, tulikuwa tumeketi kwa shemeji, kwa nani?
Ndio.
Kwa mke wake na Chibabu. Tuko tunakaa, tuko tunazungumza kuhusu mambo ya kijiji. Akakuja shemeji yake na Bonge. Akatuambia eti atatumaliza sisi wote hapa, tena ametupa siku 2 mheshimiwa. Yaani hivyo Binyo.
Yaani amewambia nyinyi wawili, nyinyi wote hapa hivi ataangamia.
Sisi wote ametupa siku 2. Sisi tutafanya lakini.
Sawa. Mheshimiwa, mimi naombi kwa hawa binti.
Ndio. Ombi gani? Eleza.
Nyinyi msiwe na woga. Nyinyi endeni manyumbani kwenu. Alafu mtulieni. Hilo jambo kuhusu Bonge ama shemo wake, mimi kabisa nitalifanyia kazi. Nafikiri mnaniamini. Nafikiri akirudi tena kadogo, naomba msiache kuja niambia. Inaeleweka hiyo?
Sawa, ondokeni.
Yaani kumbuka Binyo ametupa siku 2.
Ondokeni, kuna msaada hapa.
Nimeshasikia hilo.
Alafu mwewe, mke wangu, umesikia jamani niliyoongea?
Ondokeni.
Ndio.
Peter,
Ondokeni.
ondokeni.
Heshima zako.
Hao watu.
Sasa
Afu nyinyi mnaenda wapi? Mnaenda kwa Bonge tena nyinyi?
Mrudi huku.
Tunateseka sana kwa kijiji.
Nyinyi ni wambea, mheshimiwa. Hawa binti zako hawa watatuma Bonge anakasirika kinoma hapa.
acha. Poteze hiyo mada. Sasa Chibabu,
Ndio.
naona wakati wa mavuno umetimia.
Ndio mkuu.
Na mavuno kwa sasa hivi kabisa yamepamba moto. Sasa
Ndio.
nenda ukaangalie mashamba yote ya wanakijiji.
Mkuu, Kwa sababu kwenye kijiji tunalia njaa sana. Hii wakati ya mavuno imefika, tufanye haraka haraka tuwapatie wanakijiji chakula.
Ndio hivyo mheshimiwa, hapo juzi kati hapo nimesikia mke wa Chibabu mwenyewe akiongea eti yani anafaa siku mbili ajala. Unasikia?
Ni vitu vya kuhuzunisha sana. Sasa ndio babu, wewe nenda ukaangalia mashamba yote wana kijiji, alafu uje unipe taarifa.
Heshima zako mkuu.
Sawa pia.
Mheshimiwa, harakisha kabisa kwa sababu wanakijiji hapa watakuja kufa na njaa.
Sasa sisi tutangulie nyumbani.
Ndio.
Unasikia?
Ila yani twende kwanza tumtembelee mzee Kalembe pale vile, tumtazame ya kwamba vitu vitakuwa.
Heshima zako bibi.
Kwako pia. Kulikoni?
Namhitaji mwenyekiti na taarifa mbaya.
Taarifa mbaya gani hiyo tena?
Namhitaji mwenyekiti.
Alafu nakumbuka amekutumana kule vile.
Ndio, namhitaji.
Mashambani. Kuna taarifa yoyote ile mbaya?
Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ndio.
Anakuhitaji hapa nje. Chibabu kasharuti.
Heshima zako mkuu.
Nakupa. Chibabu.
Ndio.
Kuna nini? Mbona una pressure?
Kiti.
Ndio.
Kwa ile kazi ulionituma kule shambani, nimeenda nikamkutanisha Bonge na misukulo yake.
Bonge
wamepeleka mahindi yote. Yaani hapa
Binyo.
Naam.
Bonge anatafuta ubaya.
Mheshimiwa, mimi sijaelewa. Chibabu unamaanisha amebeba mahindi yote?
Yaani nimekutanisha shambani kwetu. Yaani Bonge na misukulo yake, mahindi yote ameyapeleka.
Mheshimiwa, Bonge amevuna shamba lisiyokuwa lake bwana.
Sasa Binyo.
Naam.
Nataka nikuonesha makali yangu kama mimi ni nani. Nimewekwa uchifu hapa kwa sababu mimi najiamini sana. Sasa wewe baki hapa Chibabu, tuondoke kwa Bonge.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, mimi nibaki hapa tena?
Subiri nikwambie. Subiri.
Unaondoka wapi kwanza mheshimiwa? Unaenda wapi?
Binyo.
Naam.
Mheshimiwa amekwambia ubaki kwenye himaya. Tunaondoka kwa
Alafu mnaelekea wapi mheshimiwa?
Tunaenda kwa Bonge, tuondoke.
Kwa Bonge. Mheshimiwa, acha mimi nikuja mheshimiwa.
Baki hapa hapa.
Mheshimiwa, unaondoka aje mheshimiwa? Hivi mheshimiwa kutana na kitu kibaya. Sasa hivi na nyinyi waone tu. Hivi hamna shauku ndani ya moyo wenu? Mheshimiwa anaondoka mwenyewe.
Tuondoke. Wewe. Naona shemeji yako mnataka ubaya. Nasikia? Sasa. Shemeji yako yuko wapi?
Hivi kiherehere kinakutoa kwako kinakuleta hapa. Eti nyoko nyoko hapo wapi? Umemwokesha hapa.
Sina shida na wewe. Nahitaji shemeji yako.
Kabla ya kwenda kwa shemeji yangu kwa
Bonge!
Wa nini?
Bonge!
Wa nini? Hivi kilichowaleta hapa ni nini?
Shemeji yake ya Bonge. Si tumekuja kumchukua Bonge, hatukuja kuchukua wewe.
Eti Chibabu.
Bonge. Afadhali unajileta. Bonge. Kipi kilichokutoa hapa ukavune mahindi yangu? Mahindi ya wanakijiji wangu hapa na njaa.
Na bado sijafuna mahindi. Na nafsi zenu nitazishika.
Bonge. Hatuko kutishana maisha hapa Bonge.
Nakwambia hivi, leta mahindi yangu.
Mahindi? Unataka mahindi?
Nahitaji mahindi ya kijiji yangu.
Subiri. Mahindi utapata. Ila hiyo mahindi itapelekesha kukuua umoja umoja.
Chibabu.
Baada ya mwingine.
Najua mko mahindi ya wanakijiji.
Ndio mkuu.
Vunja kufuli ukachukua mahindi.
Ndio mkuu. Ila mkuu. Bonge. Msikilize mheshimiwa, anataka mahindi yake.
Mahindi.
Mheshimiwa.
Ndio.
Mahindi hapa hupati na kufia na fia hapa.
Bitch kizee, unasikia? Wewe toa mahindi yangu ndani.
Ili kolako. Takomesha.
Chibabu.
Ndio.
Shem, ndo muda kumalizia hapa hapa asitoke.
Mwenyekiti. Tuondoke.
Mheshimiwa, Unataka mahindi?
mimi siwezi nikaondoka. Nahitaji mahindi yangu.
Unataka mahindi?
Nahitaji mahindi yangu boy.
Mwenyekiti, Tuondoke mwenyekiti.
subiri. Mahindi. Shika.
Ona, sikiliza. Sikiliza Chibabu. Siwezi nikatoka hapa. Najali wana kijiji wangu sana. Siwezi nikatoka hapa bila mahindi.
Tuondoke mwenyekiti.
Sihitaji hivyo.
Mahindi unayataka.
Mwenyekiti, tuondoke mwenyekiti.
Mahindi unayataka.
Mwenyekiti.
Nahitaji mahindi.
Unataka mahindi?
Mwenyekiti, Tuondoke mwenyekiti.
nahitaji mahindi yangu.
Unataka mahindi?
Nahitaji mahindi.
Mwenyekiti, tuondoke.
Unataka mahindi?
Nahitaji mahindi.
Mwenyekiti, tuondoke.
Subiri nikupe mahindi.
Nipe mahindi.
Nimesema nitaua mmoja mmoja baada ya mwingine. Mahindi. Ulitaka mahindi? Mahindi hayo. Kumpumbavu mbavu. Pelekesha baada ya afu chibafu chibafu. Atenda kwa taarifa habari. Kama nimekuangamiza. Nao alafu wakuje na vierere. Ndio tawamaliza. Hata nikapeleke taarifa mheshimiwa kama nimemaliza.